Ama amejengwa kwa adhabu na heshima ya hali ya juu sana, na ndio maana huwa tunasema Uislamu, sisemi mimi, nasema ni Qur'ani na hadithi. Uislamu unazingatia matendo mema ya mtu kuliko ibada nyingi za watu. Wewe huwa utakuwa mashallah, usiku unaamka ukiswali saa 8 mpaka alfajiri kuingilia, ukatoka kwenda zako kuswali bil jamaa. Toka swali swali yako jamaa, ukisha swali alfajiri utoki, unakaa mpaka jua litoke ama ishraq ifike, upige raka zako mbili za ishraq, alafu uende zako. Ukiwa kazini hauwezi mpaka upige dhuha. Hauko kazini unaenda msikitini ukipiga dhuha. Yani ibada unazifanya, Jumatatu unafunga, Alhamisi unafunga, sadaka unatoa, hizo zote ni ibada na hizo zote ni amali kubwa. Lakini tatizo lako ya kwamba wewe kuna mtu mmoja tu unamuudhi. Tatizo lako kuna mtu mmoja tu yani haridhiki na wewe, na si kwamba haridhiki kwa sababu yule mtu labda ana wivu na wewe, ana jealous na wewe, wewe wafanya kusudi yule mtu asiridhiki na wewe. Pamoja na ibada zako zote imekwenda habaa manthura, imekwenda habaa manthura. Kulikuwa mmoja katika wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki. Baada ya kufariki, masahaba wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna fulana matat, fulani amekufa bwana. Wakana qawaman sawaman, fulani mwanamke fulani amefariki, na alikuwa ni mwanamke apenda sana kufanya ibada. Qawaman, alikuwa swala za usiku tahajjud hazimpiti, anasimama karibu masaa yote usiku mzima. Sawaman, saumu za sunna hazimpiti ya Rasulullah. Alikuwa yeye saumu za sunna swala tano hazimpiti, sadaka akitoa sana ya Rasulullah. Lakini mwanamke huyu ya Rasulullah, kana tuudhi jaraha, huyu mwanamke alikuwa na tabia ya kumuudhi jirani yake. Fa aina hiya? Masahaba wanamuuliza Mtume, mwanamke mwenye sampuli, mwenye tabia kama hizi, ibada nyingi, lakini kalikuwa na mapungufu ya kibinadamu kidogo, alikuwa haelewani na jirani yake, atakuwa sehemu gani mwanamke kama huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia hiya fi nnar, la ilaha illa Allah. Mtume amwambia, awajibu masahaba, huyo mwanamke yuko motoni. Kif mtu afanya ibada, atoa sadaka, vipi aende motoni na yeye anafanya ibada zote? Kwa kuwa amemuudhi tu jirani yake. Baadhi ya ulama wanasema huyo jirani alioudhiwa na huyo mwenye kuswali sana hata hakuwa Muislamu, kana Yahudia, alikuwa ni jirani ambaye kwamba ni Myahudi, si Muislamu, alikuwa ni Myahudi. Ilikuwa sababu ya Muislamu ibada zake zote alizozifanya kufanyaje? Kwenda motoni. Kefu hiyo utamuudhi Muislamu mwenzako, tena kumuudhi Muislamu mwenzako katika miezi ashhurul hurum, miezi mitukufu, mwezi ambao kwamba tuko ndani yake sahihi unaitwa Dhulqaada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, msiende kuzidhulumu nafsi zenu kabisa. Muwe ni wenye kutangamana kwa vizuri, kwa wema na kwa upendo katika dini ya Kiislamu. Ukimwona Muislamu mwenzako ameenda jongo, usimuache. Hiyo ni lawama kwako kesho siku ya Kiyama. Ukiona Muislamu ameenda njia sio, mwambie, chukue kando, usimwambie mbele za watu. Kumwambia mbele za watu sikumwambia ni kumwanika, na wewe pia utakuwa una madhambi. Mvute kando, rafiki yangu bwana, mimi nakuona uko na 1 2 3 4, na wewe ni Muislamu mwenzangu, mimi nawe si ndugu, lakini wewe Muislamu na mimi ni Muislamu. Wajua wewe ni Muislamu na mimi Muislamu, sisi tushakuwa ndugu. So nakupendelea kheri, hili unalolifanya alimridhishi Mola, hili unalolifanya hata watu wote wanakuzungumza wewe rafiki yangu. Kwa hivyo mimi napenda achana na hili jambo. Qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Musa kwa Firaun kwa maneno matamu. Firaun ni nani? Firaun yule anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu niliye juu zaidi. Lakini Musa anapotuma kwa Firaun anaambiwa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwambieni maneno mazuri, Mwambieni maneno ya upole, mwambieni maneno matamu, huenda na yeye Firauni akalainika moyo wake, au huenda maneno yakamtia utisho akawa ni mwenye kurudi nyuma. Kisa cha Firauni tunajua kilivyomalizikia. Sasa ikiwa Firauni anaambiwa maneno matamu, kaifu ikiwa ni Muislamu mwenzako? Lakini ugonjwa mkubwa ambao kwamba Waislamu wa leo tuko nao ni ugonjwa ukachukua nafasi ya kumwambia Muislamu hapa umeteleza, wallahi ndio sababu ya wewe kupigwa vita. Iwe ni imamu, iwe ni Muislamu wa kawaida, iwe ni ustadhi, iwe ni mpita njia. Lau utamwona Muislamu na umwambie njoo rafiki yangu, mbona nakuona umekuja kusimama pale na Muislamu? Kwa hiyo maana si tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye kaburi, utakutolea kile kisa kidogo, basi usifanye tena hivi. Basi wewe utapigwa vita na hutasalimiwa tena. Wewe kama imamu umeona Muislamu amefanya makosa, hapa msikitini wako tena. Shaambia watu hapa, bwana usifanye hivi. Hii ndio sababu ya kupigwa vita. Ndio sababu hutosalimiwa. Sasa mimi najiuliza, sisalimiwi sababu ile akikosa tena nisimwambie ama nimemkosea? Huwa najiuliza hivyo. Lakini answer niko nalo. Kwa pia nilijua answer ni gani. Hapa leo katika khutba watu watalala. Watu na mara nyingi kwenye khutba za Ijumaa watu hulala. Lakini wewe imamu baada ya khutba sema bwana wewe umelala, wewe umelala, wewe umelala. Enda utawadha. Hayo ni madhambi makubwa umemfanyia. Na huwezi sasa, msiwezi kuswali ndio baada ya sala kwamba wewe umelala, enda utawadha swali tena. Hapa tuko umekosea. Kwa hiyo kuna vitu kuambiana private, kuna vitu ni lazima uziseme pale pale zilipoharibikia. Mimi natoa khutba hapa, nipate mmoja amesinzia na amekaa mkao ambao kwamba haukubaliwi katika sharia. Kwa hivyo mimi nitakwambia baada ya khutba, nitakwambia fulani simama. Na Waislamu ambao kwamba tuko nao wengi washajua hapa. Nishaambia si chini ya watu wawili. Wawili, mmoja nilimwambia na akaenda katawadha na akaridhika. Baada ya swala akaniambia Sheikh, asalamu alaykum, shukran, jazakallahu khairan. Mwingine nilimwambia wallahi alikuwa akiniona hata salamu alaykum anipi. Hapa hapa msikitini. Wengine nawaita private, Sheikh ndio bana kuna 1 2 3 4. Achana na hizi vitu. Usirudie hii kitu. Inakuwa ndio sababu ya wewe kuwa mbaya. Lakini mimi nakwambia baada ya kukwambia hili hapa kwamba usifanye hili, hebu fikiria hapa nyuma mangapi mazuri nimekwambia. Chukua yale mazuri 10 nimekwambia, chukua hili baya moja ambalo kwamba kwako ona ni baya, weke mgongoni. Ndio Waislamu kuwa kitu kimoja na kupendana na kusonga mbele. Lakini wapo Muislamu, ukimwona Muislamu mwenzako anakosa moja, unampiga vita. Uislamu kila siku tutakuwa tuko mbenge mbenge, yani tuko kila mtu kivake, kwa sababu hatutaki kuambiana, na akitoka mwenye kutuambia tuampiga vita. Hatukosi Uislamu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Hiyo miezi minne ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni bora, ni mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, ni miezi gani? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaja ikatubainishia hii miezi ni gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna zamana qad istadara kahayatihi, inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna zamana, hakika ya zama, qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda. Hizi zama zinazunguka kama kwamba kama zilivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama umbile lake, kama tabia yake. Zama zinaenda tu leo, kesho, kesho kutwa, zinaenda zikizunguka hivi. Kuanzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Hii ni hadithi ya Mtume, inafanana na aya. Lakini hadithi ya Mtume tunatafuta miezi minne bora ni gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurumun, katika hiyo miezi 12 miezi minne ni miezi mitukufu na ni miezi bora. Akasema thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina aljamada wa Sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Miezi mitatu au miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Wa kwanza ni Dhulqaada. Weka kwenye akili yako, kama ulikuwa hujaipata umeipata leo, iweke kwenye akili yako. Ama kama ulikuwa umeipata umesahau, leo shika, usisahau tena. Allah anasema, Mtume anatuambia mwezi wa kwanza bora, mwezi wa kwanza mtukufu ni Dhulqaada. Dhulqaada mwezi gani Muislamu? Dhulqaada ni mwezi ambao sahihi tuko nao hivi hivi hapa, tuko ndani ya mwezi wa Dhulqaada. Dhulqaada unakuja baada ya mwezi gani? Baada ya Ramadhani kuna mwezi huitwa Shawwal. Baada ya Shawwal kuna mwezi huitwa Dhulqaada, ndio sasa tuko ndani yake. Wewe kama hesabu za kupiga chenga za hizi miezi, wewe jua baada ya Ramadhani kuna mwezi mmoja, alafu after mwezi mmoja kuna mwezi unaofuata huitwa Dhulqaada. Na huo Dhulqaada ni katika hiyo miezi minne bora, mmoja ndio huo. Alafu Dhulhijjati, kisha kuna mwezi wa Dhulhijjati ambayo kwamba remaining nafikiri 8 days, siku 8 tu, tuangalie mwezi, tuingie mwezi wa Dhulhijja, kisha tutoke Dhulhijja tuingie Muharram. Miezi imefuatana. Muharram ni mwezi ambaye kwamba unafuata baada ya mwezi wa ibada ya Hija. Baada ya mwezi wa ibada ya Hija, mwezi unaofuata ni Muharram. Muharram ni nini? Ndiyo Januari ya Waislamu. Dhulqaada ni mwezi 11, Dhulhijja ni mwezi wa 12 Disemba, Muharram ni Januari. Ndiyo hapo kunapatikana mwaka mpya wa Kiislamu. Unapatikana mwaka mpya wa Kiislamu. Baada ya mwaka mpya wa Kiislamu kuna mbele utaruka miezi ufike mpaka Rajab. Ndio mwezi wa 4 huko huko Rajab, kutoka Rajabu, Shaabani, Ramadhani. Mwenyezi Mungu anajua kwa hikma yake kwa nini miezi mitatu imefuatana na mwezi mmoja uko kando. Sasa leo hapa tunataka tuko katika mwezi ambayo kwamba tuelezee fadhila za Dhulhijjati, ubora unaopatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Lau tusipoelezea Ijumaa hii, Ijumaa inayokuja hata pengine itakuwa tushaingia mwezi wa Dhulhijja, na ikiwa tushaingia tutakuwa tumeelezea kuchelewa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakuna siku bora ama siku ambazo kwamba ukifanya amali bora, amali ya kheri ni bora kuliko hizi siku 10. Ma min ayami al-amalu salihu ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ashri, yani al-ashr dhulhijjati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna siku bora ama hakuna masiku bora katika ulimwengu ukifanya jambo la kheri Mwenyezi Mungu analipenda zaidi kuliko hizi siku 10 za Dhulhijja. Yaani wewe ukaswali leo, sisi tuko katika mwezi mtukufu, huu ni mwezi mtukufu, ibada yake ni tofauti na mwezi wa Shawwal kabisa. Shawwal suniswali sunna, sunna ya Shawwal na sunna ya Dhulqaada tofauti katika malipo. Sunna ya Dhulqaada imetofautiana na Shawwal na sunna ya Dhulhijja. Siku 10 za mwanzo zile malipo yake yako juu zaidi kuliko siku zingine zozote, hata Ramadhani. Siku 10 zile za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, unapofanya amalu salih, amali bora, amali kheri, amali njema, Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda zaidi kuliko amali kufanywa siku zingine zozote. Kwamba haipendwi, siku nyingine ukifanya amali utapata thawabu na Allah atafurahia, lakini siku ya leo ndio siku bora zaidi. Wewe angalia mfano kwa binadamu, kuwa zawadi leo pelekea rafiki yako, atafurahia na atasherehekea na atakushukuru. Alafu ukae siku ya birthday yake mpelekee zawadi, atafurahia vipi zaidi? Mpelekee mke wako leo buibui, kisha ukae siku alozaliwa mpelekee bubui. Angalia, ni lile lile bubui tu la 10,000, umpelekee siku ya kawaida na umpelekee siku ya kuzaliwa kwake, ama umpelekee siku ya kawaida na umpatie siku, bwana, hii ni ile siku tulioana, mke wangu nimekupatia zawadi. Furaha yake itakuwaje? Aziad.
Zote ni furaha, lakini zile furaha zinapishana. Allah subhanahu wa ta'ala ukafanya amali siku zingine zote anafurahia na anazipenda na anazipokea, lakini ukifanya amali siku 10 zile za mwanzo za Dhulhijja, Allah subhanahu wa ta'ala anafurahikia zaidi na anazipokea zaidi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadithi, afdalu ayami dunya ayyamul ashr, sema siku bora katika dunia hii ni zile siku 10. Ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, yani al-ashr. Kisha akasema, qalu, masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, qalu ya Rasulullah wala al-jihadu fi sabilillah. Masahaba anamuuliza Mtume, ya Rasulullah wala al-jihadu fi sabilillah. Mtume ametuambia kwamba amali unapoifanya katika hizi siku 10 za Dhulhijja ni bora kushinda siku zingine zozote. Je, ikiwa mimi nilifanya jihad mwezi wa Shawwal haiwezi kuwa bora, haiwezi kushinda amali ya siku 10? Mtume akamwambia wala aljihadu fi sabilillah. Hata kama kuna mtu alipigana katika siku zingine zisizokuwa hizi siku 10, amali yake na thawabu zake haifikii mtu ambaye kwamba ametoa sadaka katika siku 10 za Dhulhijja, haifikii. Kwa hiyo Dhulhijja, kuna baadhi ya riwaya nasemekana Sayyidina Umar ikiwa kuna siku katika Ramadhani amepoteza, laala amesafiri ama alikuwa ni mgonjwa, akija akilipa hapa, akija akilipa katika hizi siku 10. Na kwa hadithi hii ya kwamba Sayyidina Umar alikuwa akilipa siku anadaiwa Ramadhani siku 10 hizi, hii ndio inatupatia ushahidi ya pale mwanamke anadaiwa siku 6, alikosa Ramadhani siku 6, alikosa Ramadhani siku 3 kwa zile ada zao, si unaelewa? Siku 3 hakufunga yeye kwa sababu alikuwa kwenye dharura. Siku 6 hakufunga, alikuwa kwenye dharura. Je, ikifika Shawwal akifunga 6, ni lazima afunge 6, alipe siku kwanza kisha afunge 6? Mas'alatun fihi khilaf, ni masala na ikhtilafu, lakini wanazuoni jamhuri ulama wameenda kusema akitia nia tu katika zile siku 6 kwamba mimi nafunga 6 ama nalipa siku zangu nafunga pia 6, hiyo inaambiwa alhajaru biusfuraini, iwe moja linagonga vindege wawili. Kwa hiyo si lazima wewe ulipe kwanza siku zako kisha ufunge 6. Wewe usikutia nia kwa bwana, mimi kesho nafunga nikilipa siku zangu na tayari niwe ndani katika saumu ya 6, hiyo imepita. Ukimaliza siku zako 6 zile za Shawwal na tayari saumu yako imeisha. Mfano daiwa siku 3, hizo 3 itakuwa ni zimeisha, utaongeza zingine 3, siku 6 zimeisha, tusonge mbele. Lakini kuna ikhtilafu, kuna wanazuoni wengine wamekataa ya kwamba kwanza lipa siku unazodaiwa kisha ufunge 6. Kwanza funga unazodaiwa kisha ulipe 6. Hapo utaona kuna kiuzito fulani hivi, na Uislamu si dini mzito. Uislamu unatakia watu wepesi. Nikupe mfano, wewe umelala na mke wako, wale ambao wanawake, umelala na mke wako usiku saa 7, umelala na mke wako, kamaliza, kaenda chooni, katawadha, sunna Mtume, enda chooni tawadha, alafu uje pige second round, sio kwamba round 2, ukapiga round 2, upiga round 3, upiga round 4, utaoga mara ngapi? Utaoga mara 4 ama utaoga mara moja? Utaoga mara moja kisha. Kwa hiyo pia pale utakapokuwa unalipa zile sita, unalipa ile Ramadhani na sita pia itakuwa imeingia ndani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, alipoulizwa wala jihadu fi sabilillah, wala jihadi, yeye Mtume Mwenyezi Mungu asema hata jihadi, anayefanya sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, hizi siku 10 ni bora kushinda aliyefanya amali siku zingine ambazo kwamba si Dhulhijja. Illa rajul, Mtume kafanya al-istithna'u, akasema illa rajul, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi walam yarji lidhalika bishai'in, isipokuwa mtu ambaye kwamba katika hapo mwezi mwingine alikwenda jihad, alitoka yeye akachukua na mali yake, akaenda kupigana jihad. Kufika huko akawa ni mwenye kuuliwa, hakurudi yeye wala haikurudi mali yake, mali iliporwa na makufar na yeye akachinjwa akauliwa. Basi huyo ndiye atamshinda yule atakafanya amalu saliha katika siku 10 za Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akituambia katika hadithi nyingine, ma min ayamin a'zam wala ahabbu ilayhi al'amalu fihinna 'inda Allahi min hadhihi al-ayyam al-ashr faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbiri wat-tahmid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokewa na Umar radhiallahu anhu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma min ayamin a'zamu, hakuna siku kubwa, siku tukufu, wala ahabu ilaihi, wala siku ambayo kwamba inapendekeza kwa Mwenyezi Mungu kufanya ibada, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko hizi siku 10 ambazo kwamba ziko mbele yetu. Aliposema hivyo akasema faakthiru fihinna, fanye nini basi? Faakthiru fihinna, fanyeni wingi katika hizo siku 10, minat tahlili, kuleta tahlili, tahlili la ilaha illa Allah. Kwa hiyo katika hizo siku 10 shikana sana na la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wa takbiri, vile vile ulete takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa tahmid, na vile vile ulete alhamdulillah, alhamdulillah. Baadhi ulama wakaenda kutafsiri ndio wakatuleta kule ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hizi wakati wa Mtume ama wakati wa masahaba zilikuwa ikianza tu ile Dhulhijja, hizi takbiri zinasikika sokoni, zinasikika mitaani. Si zile siku tatu, sisi tunapiga siku tatu tu, ile siku kesho ni Idi, leo bana, leo siku ya 10, kesho leo siku ya 9, kesho siku ya Idi, sisi ndio tutasherekea. Lakini masahaba wenyewe wanaanza kupiga takbiri mapema, wakiona tu mwezi wanaanza kupiga takbiri. La muhimu Waislamu, ningependa kumaliza kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema idha raaitum hilala dhilhijjati wa arada ahadukum an yudhbaha fala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha raaitum hilala dhulhijjati, mtakapoona mwezi wa mfungo tatu, yani hii mwezi unaokuja, mwezi tu ukionekana, si mwezi umeonekana leo, kesho tunaanza tarehe mosi Dhulhijja. Na mfano uko na nia ya kuchinja, wewe Muislamu uko na nia ya kuchinja, basi usiwe ni mwenye kufanyaje? Usiwe ni mwenye kunyoa nywele zako. Ile kianza tu tarehe moja, na wewe tenia mwaka huu na mimi inshallah nitachinja kambuzi changu kamoja, basi ile ikiingia tu tarehe moja usinyoe nywele za kichwa, usinyoe nywele za makwapa, usinyoe nywele za huko chini, usikate kucha. Hiyo ni moja katika sunna kubwa ya mtu ambaye kwamba ako na azma ya kuchinja. Kwa hiyo ikianza tu ile tarehe moja, wewe usinyoe tena. Kama ulikuwa umenyoa fahlan wa sahlan, kama hujanyoa usinyoe tena, maadamu uko na nia ya kuchinja. Keti na kucha zako, keti na nywele zako, keti na nywele za makwapa. Moja katika sunna ya kunyoa nywele za makwapa na nywele za chini ni after 40 days. Kwa hivyo kama unaona adha kunyoa kila wiki, shauri yako, ukitoa ngozi utajipanga mwenyewe, kwa sababu kunyoa kila wiki mwisho ile ngozi utaitoa. Moja katika sunna ya kunyoa nywele za makwapa na nywele za chini ni after 40 days. Kwa ikienda mbali sana, lakini kama una tabia kunyoa mwezi mmoja sawa, lakini isiende chini hapo. Kama kucha ni 7 days. Kila Alhamisi Muislamu unafaa ukate kucha. Kila Alhamisi ukate kucha, kila Alhamisi ukate kucha. Na kucha pia zina sunna yake, ukizikata wazitupa tu ovyo. Kucha wakata vizuri, wazitupa nje. Na ukizitupa nje, zingine wazitupa left, zingine wazitupa right, wazigawanya zile kucha. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi sana kufanana na Mayahudi, hapendi. Mtume akiona jambo Myahudi amefanya, Yeye na yeye alifanya, basi ataenda kinyume, yani muhimu iwe yeye ako opposite na Myahudi. Na akatuhusia sisi Waislamu tuende kinyume na Mayahudi wanavyofanya. Sasa Mtume desturi yake alikuwa akikata kucha, akitoka nyumbani kwake nje, akifukua kishimo, akizieka. Mayahudi wakamwona Mtume kata kucha, anatoka nje, anafukua kishimo, anazifunika. Akasema wafaqana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakasema kwa hili Muhammad ametuwafiki kwa jambo la kucha, Muhammad ametuwafiki. Mtume akazipata habari, basi akawa kwanza siku hiyo akinyoa, akikata kucha zake, akitoka zirusha zingine left, zingine zirusha right. Story imeishia hapo. Nini? Hataki kwenda sawa na Myahudi. Mayahudi walikuwa wakifunga siku ya Yom Taswa kwa sababu Musa ndiye aliokolewa. Mtume naye akawa ni mwenye kufunga, lakini akasema next year inshallah mimi nitafunga siku mbili ili niwe kinyume na Mayahudi. Kwa ajili hiyo natoa nasaha, mimi nimevaa saa mkono wa kulia, mbona sivai left? Sasa Mayahudi wanavaa left. Na wewe kama unataka kwenda kama Mtume, vaa saa yako mkono wa kulia, usivae left ukawa umeenda sawa sawa na Yahudi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam.